Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1. Karibu kwenye awamu nyingine ya Darubini. Ugaidi, ulanguzi wa binadamu, uhalifu wa mtandao na kuenea kwa silaha haramu vimeorodheshwa kuwa vitisho vikubwa zaidi kwa kimataifa vinavyokabili mataifa wanachama wa shirika la IGAD. Katibu mkuu wa IGAD Workneh Gebeyehu akizungumza katika mkutano wa ngazi ya juu wa IGAD wa kikanda alitoa wito wa juhudi za pamoja za haraka ili kukabiliana na ongezeko la uhalifu wa kupangwa unaosababisha vifo, kusambaratisha uchumi na kutatiza uwezo wa mataifa wa kujilinda. Mkutano wa IGAD kuhusu vitisho vya usalama vya kimataifa uliandaliwa Mombasa, huku mabalozi na wanakamati kutoka mataifa wanachama wakihudhuria.
The growing prevalence of organized crime, with reported incidents rising by 30% in recent years. The whole GDP of our member states combined, it is, how this transnational crime, especially in cyber areas, is competing and ahead of us to combat our aspiration for development, our aspiration for regional integration. To combat this, we don't have a chance, but we have to be together like this, not only together like this, but after this we have to have an action point. That action point should be implemented regionally in our member states as well as collectively. Our collective action, only the collective action that can stop this a huge amount of energy, power, resource of the criminals, which is happening in this globe.